Bana, ni siku nyingine tena na ni super exclusive na Bob Kati. E bana, ni aje?
Shwari kabisa eh?
Unyama ni mwingi.
Unyama unyama.
Noma sana.
Noma.
Vipi Bamba Kitaa, Bamba Live inaendaje kwanza?
Ya, Bamba iko poa, watu wananisubiria.
Ehe.
Kwa hiyo mitaa iko tayari kunipokea. Na mimi ndo king wa mtaani, Vox Pop Question Master.
Okay. Bwana, mimi kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa najiuliza.
Eh.
Hivi mpaka sasa hivi ni umefikisha miaka mingapi kwenye Bamba Live?
Tuanze kuhesabu vidole.
Mhm.
2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Mwaka umeisha. Hii ni miaka sasa tuseme 8.
Miaka 8 Bamba Live.
Bamba Live.
Na kuna manufaa gani ambayo umeyapata kupitia Bamba Live?
Kiukweli imenifanya nijulikane na makampuni mengi makubwa ambayo nafanya nao kazi kwa sasa hivi Tanzania.
Ndio.
Imenipa kuweza kujuana na watu. Unajua watu ndo pesa eh? Kwa hiyo hicho tuseme hivyo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Watu ndio pesa.
Watu ndo pesa.
Idea ya Bamba Live ilikuwaje mpaka ukapata idea hiyo ya kufanya Bamba Live?
Ile niliona Nigeria.
Okay.
Ehe, kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya. Nikasema hii mbona nifanye hii kitu, mbona inaweza kawa iko proper sana. Kwa hiyo wazo lilitokea Nigeria, kuona kwenye YouTube, na mimi nikasema nianze kufanya. Kufanya nilikuwa nataka kuwa director, sio kuwa mtangazaji.
Okay.
Ehe. Sasa kutafuta watu kidogo ikawa shughuli. Nikaona bora nifanye mwenyewe. Naona ikaleta testi, ndo mpaka leo niko mwenyewe pale. Kwenye mbele ya kamera, lakini watu nyuma mpo kibao tu.
Okay.
Yes.
Kwa mpaka sasa hivi umeajiri watu wangapi kupitia Bamba Live?
Sasa tatizo lile hatuwezi kusema ajira ya moja kwa moja kwa sababu kuna kila mtu ana mishe zake, ni part time. Kwa sababu hata mimi na issue zangu, nafanya biashara zangu za maduka. Kwa hiyo nikipata muda ndo nafanyaga Bamba Live. Mtu yeyote ambaye yuko free muda huo, anaweza kawa Jishome, anaweza kawa Joshua, kuna washikaji zangu hapo. Kwa ndo naenda tunaanza kushoot nao.
Okay.
Yes.
Najua kuna manufaa mengi hususan katika kutengeneza mahusiano kupitia Bamba Live, lakini pia tumeona endorsement.
Okay.
Tumeona clip ambazo zinasambaa kwenye mtandao wa kijamii zikikuonyesha ulikuwa unamuuliza Diamond baadhi ya maswali kadhaa, na mara nyingi wengi wamezoea kwamba ukiuliza swali sio rahisi kupatia, kwamba utakwama, lakini kwa Diamond imekuwa tofauti.
Yeah.
Yani umeuliza swali akatulia kidogo, akafikiria, akatulia, akafikiria tena, mwisho wa siku akapatia.
Okay. Yes.
Na kwa nini alipatia? Kwa sababu mwanzoni kabla hajataja kiasi ni kiasi gani, ulionyesha kwa mashabiki, yani umma, kwamba hapa bana ni 100,000 milioni, ni 110,000 na 11,000 I think.
Mashabiki. Yes. Yeah. Yeah, sure.
Na Diamond akataja hiyo. Labda uniambie, ulijua kabisa kwamba mwamba anaweza akapatia? Kwanza mimi nataka unipe hiyo scenario ilivyokuwa.
Okay. Sasa pale alikuwa anashoot video yake. Kwa hiyo nilikuwa napita tu. Kwa hiyo nimechill tu na check. Unajua mwenyewe namkubali Biggie. Kwa hiyo lazima niapie kama nikisikia yuko eneo fulani. Kwa hiyo nikafika pale, kufika ukashamaliza kila kitu kushoot nini, ndo akanifuata. Akaniambia, ese, nakubali sana show yako. Kwa hiyo ndo tukaanzia kuongea pale. Yaani pale pale na alianza kuongea kama unavyoiona ile video. Kwa hiyo tukaanza kuongea. Swali ambalo nilikuwa nimeliuliza ni swali ambalo ni trick sana kwa sababu lina namba mfano zinaishia za kawaida. Kama uko haupo makini utaweza kukosa. Hata mimi niliwaza atakosa. Lakini chuma kikapatia. Kwa hiyo tukaenjoy pale kucheka, tukaagana, ikawa ndo hivyo. Lakini sio kwamba watu wengi ambao nawahoji wanakosea yale maswali. Hapana. Full show zinapatikana kwenye Azam, kwenye channel inaitwa Cheka Plus.
Okay.
Kwa ukifika pale utaona full show ambayo ina dakika zaidi ya 30. Na baada ya miezi kadhaa anakuwa anaipostigi tena YouTube. Kwa hiyo inakuwa inabadilika na kuja YouTube. Kwa hiyo watu wasione kama watu wote wanakosea, hapana. Zile ambazo tunaziposti ni kama teaser tu za sekunde kadhaa kwa ajili ya kuweka promo.
Okay.
Yes. Yeah.
Haijawahi kukuletea shida yoyote labda kwa unachokifanya kuhoji mtu labda kwa labda pengine labda amekosea, labda ni mtu mkubwa au ana wadhifa, ikawa kama fedha fulani, imekaa vipi hiyo?
Okay. Kitu cha kwanza ambacho nafuata sheria za, yani tunasema ile haki ya mtu, unajua lazima nimuombe. Naweza nikakuuliza swali, yes. Na baada ya hapo hii video tutaiposti sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo mara nyingi kama mtu hataki anasema hapana, kama mtu anahitaji anasema ndio, tunaweza kunioji. Kwa hiyo mara nyingi ni permission kutoka kwao zinatoka. Kwa hiyo sijawahi kupata shida yoyote. Na watu wengi wanapenda. Anasema Diamond yeye mwenyewe anahitaji kunimoji maswali yake. Kwa hiyo sio rahisi sana kwa watu kuchukia hapana.
Okay.
Yes.
So baada ya hiyo scenario sasa ya kukutana na Diamond, sasa unasema ulimkuta akiwa na shuti, ukaweza kumuuliza ulichomuuliza na akapatia.
Yeah. Yeah.
Baada hapo sasa labda alishia kukutafuta tena?
Diamond kitambo, lakini sasa yeye labda ilikuwa ni hustling. Mimi nilikuwa napiga picha. Kwa hiyo nikiwa napiga kwenye event napiga, nashukuru Mungu zile picha zinamfikia, anapost.
Kwa hiyo maisha sio kwamba tuko naye karibu na sio rahisi kumfikia kihivyo kama una naye mishe za kueleweka.
Okay.
Kwa hiyo sijawahi kuwa na biashara naye, kwa hiyo siwezi kusema niko naye karibu sana. Lakini mwisho wa siku leo yani hiyo siku imefika, tumekutana. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mwanzo wa safari zingine, sababu yeye mwenyewe ana media kubwa, na mimi na content nzuri, naweza ikawa na mawazo mengine mazuri. Kwa hiyo maisha yanaweza kaenda mazuri kutokana na uzuri wa upande wake na upande wangu pia.
Okay.
Yes.
Bamba Live imefanya vizuri. Tutegemee ni makubwa sasa mwakani. Mwaka unakwenda kuisha sasa. 2026 ndio inakaribia kuingia.
Yes.
Umejipanga vipi kimkakati? Lakini pia tunasikia kwamba una biashara, kuna biashara ambayo iko hapo maeneo ya Dar Free Market, ni biashara ya electronics device mbalimbali na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah, sure.
Tuambie Bobcat, umejipanga vipi, lakini wito kwa vijana ambao wanakutazama hapa.
Mimi mipango yangu sana ni biashara. Hizi entertainment zina mwanzo na zina mwisho wake. Kwa kwenye kufanya biashara ndo na base sana. Kwa nikipata kipato changu kidogo huku na kiingiza kwenye biashara. Kwa hiyo mwakani ni kuzidi kukuza biashara zangu kwa sababu ndo sehemu ambayo sasa hivi inanipatia mapato mazuri sana.
Okay.
Huku napata kidogo jina, lakini huku napata pesa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo vijana ambao wanataka kutoka chochote kutoka kwangu, maoni yani niseme, anzia pale ulipo. Unajua ukiona kuna kitu chochote kianze. Ni miaka 8 lakini leo unaona manufaa yake. Nimekutana na mtu mkubwa Tanzania, tupiga naye story mbili tatu. Nimekutana na watu kibao katikati ya maisha ya Bamba Live. Nimekutana na watu, nimehoji zaidi ya watu 4000. Watu 4000 nime
4,000. Kwa hiyo katika watu 4,000 ambao umehoji, Diamond naye ni miongoni.
4000 na mia. Tuseme 4000 na nini? 4000 jumlisha moja ni ngapi?
4,001.
4001. Wewe mtu 1001, 4001.
Kumhoji.
Kumhoji.
So Diamond ameanza, umeshamhoji. Labda Harmonize tutegemee utamhoji labda Harmonize.
Wasanii ni Sheikh Ojiji, Ben Ponsha Moji, wapo lakini haziko trend kama inavyo trend hii hapa.
Lakini walipatia?
Alikosea Ben Pol.
Asema nataka leo uniulize swali wewe, nikujibu.
Nikuulize.
Niulize.
Okay. 48 mara 48 ni ngapi?
48 mara 48.
Au mpaka ushirikishe watu sasa. Shirikisha hata calculator. Ndio hivyo ndugu yangu.
Basi mimi nashukuru sana Bobcat, labda nikuache tu kwa sababu uko busy na nini, lakini hapa ni nyumbani, karibu sana, shout sana.
Yeah.
Lakini pia labda kama una chochote cha kuambia wananchi na wajumla wanaokufuatilia kupitia Bamba Live.
Mwananchi yote ananitazama, ukitaponiona mtaani usiniogope. Kuna watu sasa hivi wanaanza kuniogopa. Oh, maswali yako magumu. Mimi siwezi soma magumu sana. Maswali Kiingereza kidogo, hisabati ya kutosha, tukumbushane masuala ya shule. Bamba Live ni kwa ajili ya kujifunza na kuenjoy. Kwa hiyo utapoonana na mimi, hata kama unataka ushauri chochote kile, mimi nitakupa.
Okay.
Tupige story, usiniogope, usinikimbie.
Okay.
Umesikia Bongo5?
Asante sana.
Nashukuru.